Kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mazingira yetu ya kila siku tunakutana navyo maeneo tunayoishi, inategemea na eneo gani ambalo unakuwa unaishi. Kwa mfano maeneo ya uswahilini huku ukiwa unahitaji kufuliwa nguo unapeleka kwa dobi, na maeneo ya huko ushuani ukiwa unahitaji kufuliwa nguo unapeleka dry cleaners. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti hapa. Madobi wa uswahilini wanakuwa ni watu wa aina gani, wanatumia nini na wana muda gani katika kazi yao hii ya kufua nguo, na wateja wao ni kina nani ambao wanakuwa wanaleta nguo zao mara kwa mara kwa ajili ya kufuliwa na kupigwa pasi, na bei zake zimekaa vipi ukilinganisha na huko kwingineko ambako upepo unavuma, wenyewe wanapeleka kwa dry cleaners. Sasa leo nimekuja kipande kimoja hivi cha Mwananyamala, tuko na dobi ambaye ana zaidi ya miaka 20 akifanya shughuli hii. Watoto wamesoma, nyumba imejengwa kupitia shughuli hii hii. Habari ya kwako mzee wangu, kwanza shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Isa Makarani maarufu Makwangu.
Mzee Makwangu, nimepata taarifa una zaidi ya miaka 20 katika shughuli hii. Je, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli zaidi ya 25 mzima. Kwa hiyo alhamdulillah inanifaa shughuli zangu. Sitaki shughuli ya nani wala ya mjomba wala ya binamu.
Ulianza mwaka gani rasmi na ulianzia wapi?
Nimeanzia Dar es Salaam hapa hapa na nimeanza mwaka kama 75 nikaacha mpaka 2002 ndio ikawa nimeanza kazi rasmi, naendelea nayo mpaka sasa hivi.
Kipindi kile ambacho umesema uliacha, kwa nini uliacha?
Niliacha, nilirudi kwanza nyumbani kidogo kwenda kucheki mazingira.
We sio mzawa wa Dar es Salaam, si ndivyo?
Mimi sio mzawa.
We ni mzawa wa wapi na ulirudi wapi kwenda kuangalia mazingira?
Nilirudi mkoa wa Lindi, kijiji cha Mtondo, tarafa ya Mandawa, Mchichili. Nikawa nimekaa kama miaka 4-5 hivi, ndio nikaamua kurudi tena kuja hapa. Kuja hapa nikahangaika hangaika na shughuli zingine zingine, nikaona bora afadhali nijikite masuala ya udobi.
Wateja wako ni wepi hasa ambao wanakuwa wanaleta nguo kufuliwa na kupigiwa pasi, na ulianza kufua kwa shilingi ngapi mpaka leo hii unatoza ngapi?
Nilianza kwa shilingi 50 mpaka sasa hivi nafua kwa shilingi nguo moja 500, kunyoosha 500 vile vile kwa nguo moja, ndio naendelea nayo mpaka sasa hivi. Jinzi 600, shuka 700.
Kwa nini jinzi 600 na shuka 700?
Sawa sawa. Jinzi kufuatana na uzito wa jinzi gumu. Shuka kuna vitu vinavyodondokea, kuna virutubisho fulani, mbegu kiume, chafu wake. Sasa nikaona bora afadhali niongeze kidogo chupa 1500.
Asante sana. Wateja wako sasa ni watu wa aina gani? Ni vijana wadogo mabarobaro ama watu wa makamu wale ama watu wazima? Watu gani hasa ndo wateja wako?
Wote sijachagua na wala hawajanichagua, wanakuja aina yote, watu wazima, vijana, wa kike, wasomi, wanafunzi wanaleta.
Lakini lazima kuna zingatio la watu wa aina fulani ndo wanakuja kwa wingi, ambao wanakuja kwa wingi sana
Kuja kwa wingi, wanakuja watu wazima, naleta nguo kama 50 wanakuletea. Tu asharobalo akuletea 50, amejitahidi 5 6, lakini hao nao kama watu kama 20 permanent hiyo ninayo, wananiletea nguo 50, mpaka wengine wanatoka Kigamboni, wanatoka Kibaha, wanatoka Bunju, wananiletea hapa.
katika hii shughuli ambayo unaifanya ya udobi. Kuna faida gani nyuma yake?
Nafaidika sababu sijawahi kuadhirika kusema nimekwenda kwa fulani, la bwana leo 500 sina, sijui sina, hapana, napata hela ya kula, hata kujenga. Alhamdulillah nimeshajenga. Kipindi hicho nilikuwa hata kiwanja, hata wazo lenyewe la kusema nipate kitu fulani, sababu uwe na wazo uwe na senti. Kama una senti utafikiria hilo, huwezi ukafikiria. Sasa hivi alhamdulillah na mke na watoto nasomesha, kwa hiyo nashukuru.
Na wewe kwa haraka haraka unaweza ukawa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa mwaka na 52. Sasa utalinganisha kuanzia 52 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Na nyumba umejenga hapa hapa Dar es Salaam kwa kupitia kazi hii hii, ama kule Lindi ulivyoenda labda ulilima ama ulifanya kitu gani?
Sasa hapa sijajenga, nimejenga nyumbani Lindi. Kwa hiyo alhamdulillah nishamaliza, nishapangisha wanafunzi, walimu wamepanga wanakaa. Kwa hiyo sina wasiwasi, najivunia.
Hapa Dar es Salaam hujajenga bado.
Na sina mategemeo ya kujenga.
Kwa nini wakati ndo unaishi hapa?
Hapana, naweza nikarudi hapa, sio nyumbani kwangu, na familia na koroda, miti, mashamba na nini. Kama litanikuta kifo hapa, najua nimekufa.
Lakini sio matarajio yangu niishi hapa.
Katika kazi yako yote hii kwa huo umri wa miaka 25 ambao umeifanya, changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nazo?
Changamoto zipo ndogo ndogo kama hivi, aidha ukaunguza moto akakwambia nakudai, au kwa kuwa mzee nakusamee, hiyo lipo. Kwa hiyo alhamdulillah sijapelekwa kwa mjumbe wala polisi, tunamaliziana hapa hapa.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana ya mtaa yanakuja kwenu nyinyi madobi, kwamba kuna wakati fulani huwa mnatumia nguo zao, wengine huwa wanachukua hadi suti za watu wanakwenda kwenye maharusi, wengine wanakwenda densini.
Kwangu mimi sijalifanya, kama ningelifanya ni rahisi kupatikana, na hakuna mwiko mkubwa kuchukua nguo ya mtu ukaitumia aidha ukaiuza. Ni makosa makubwa, ni mwiko wa kazi hizi.
Wewe hapa huwa unakutana na vitu gani sana kwenye nguo za wateja?
Nipe kwanza mkono hapo, umenigusa.
Kwa nini unasema kwanza nikupe mkono?
Umenifurahisha na umenigusa. Kama una moyo unaweza ukamwambia umrudishie. Time nyingine unaweza ukasema nikimrudishia bila kunikumbusha, anaweza kusema zilikuwa nyingi. Huo mtego vile vile unaweza ukakaa nazo siku tatu.
Hapo umekutana na pesa.
Umekutana na pesa.
Lakini kuna vitu vingine huwa watu wanakutana navyo. Kwa mfano niseme, wengine wanakutanaga na hirizi, wengine wanakutana na mipira hii ya nani, wengine wanakutana na vitu tofauti tofauti. Wewe ulishakutana na nini?
Hivyo vitu ni sawa, unakutana navyo sana, lazima unavifanya kama ulivyopata pesa hivi, unaviweka kwanza kama wiki hivi. Akija tena bila kukukumbusha, unajua hivi sio vyake, unavitupa. Pamoja umevikuta sehemu ya kwake, naweza kukuambia mimi hivyo sio vya kwangu bwana. Lakini kama ni pesa lazima uweke kama wiki. Aje unamuuliza vipi bwana? Ah, safi tu bwana, salama tu bwana. Kuna haja tena bwana, ulisahau kitu hiki. Anasema sio hiki peke yake, kilikuwepo na kingine. Utasemaje?
Ulishakutana na pesa kiasi gani ama kitu gani cha thamani?
Mimi kwa bahati mbaya sijakuta pesa, ila domo nazikuta sana hizo nyingi, lakini pesa sijakutana nayo. Nimekutana nayo 200, lakini viwembe nakutana navyo, vingine vinanikata, nakaa siku tatu, vikiwa afadhali nashughulika. Akija na mlaumu, bwana, mbona unaweka viwembe humu, inakuwaje? Ah bwana, bahati mbaya bwana. Basi